Leo hii huyu mdada mwanafunzi wa polisi akaamua kuchora machoni, yani akachukua karatasi akachora kama macho akabandika machoni kwake, akawa amelala usingizi. Ghafla mwalimu akasikia kuna mtu anakoroma, kugeuka hivi akauliza nani anakoroma? Akaambia wote simameni, wote wakasimama. Kasoro yule mwanadada, kumbe alikuwa amelala usingizi na amechora macho yake kama yuko macho. Mwalimu akawa anamchezea kila kitu, ila mdada alikuwa bado amelala anakoroma. Mwalimu akamuongelesha sikioni akamwambia amka, ila yule mdada alikuwa sikii bado kwa kuwa alikuwa amelala, na akajifanya yeye hajalala yuko macho. Akamjibu mwalimu akasema mimi sijalala, niko macho na kusikiliza kwa makini mwalimu. Yule mwalimu akamwambia kama hujalala naomba nenda ubaoni ukafute ubao. Yule mdada alikuwa amesimama ila alikuwa bado yuko usingizini hajafumbua macho. Akaenda pale akajifanya anatafuta brashi, alikuwa hajaliona. Ghafla ile kugeuka hivi akachukua mkono mbovu wa mwalimu akajifanya anafuta ukutani. Kumbe alikuwa hajatumia dasta ila ametumia mkono mwalimu wake. Yani huyu alikuwa amelala, ghafla akashtuka kutoka usingizini. Akamwomba mwalimu msamaha kwamba anaomba amsamehe, ila alikuwa ameshachelewa kwa kuwa tayari alikuwa ameshafukuzwa chuo cha ualimu.